Kikosi cha JKT Queens hiki hapo tayari kimekuwa mshindi wa kwanza kabisa na kunyanyua ngao ya jamii hapa uwanja wa KMC. Kama unavyoona wakiwa na vibe la kutosha na ngao tayari imekwenda kwao kwa mara mwaka jana, msimu jana ngao ya jamii ilikwenda kwa Simba Sports Club, safari hii imerejea kwa JKT Queens. Kama unavyoona vibe hilo la kutosha, wamepiga mpira mwingi. Kumbukumbu tu mchezo wa kwanza walicheza na Ceasiaa Queens, lakini hiki hapo tayari kimekuwa mshindi wa kwanza kabisa na kunyanyua ngao ya jamii hapa uwanja wa KMC. Kama unavyoona wakiwa na vibe la kutosha na ngao tayari imekwenda kwao kwa mara mwaka jana, msimu jana ngao ya jamii ilikwenda kwa Simba Sports Club, safari hii imerejea kwa JKT Queens. Kama unavyoona vibe hilo la kutosha, wamepiga mpira mwingi. Kumbukumbu tu mchezo wa kwanza walicheza na Ceasiaa Queens, lakini pia mchezo wa fainali amekuja kukutana na Young Africans, ameibuka na ushindi wa bao 1 na bara 3, kwa maana imempeleka kuchukua ushindi. Kama unavyoona ngao iko na Winnie, mchezaji Winnie. Huyu ni striker kutoka JKT Queens, striker mashine, na huyu ndo aliyesababisha mpaka kwenda kupigwa ile faulo na kupata goli kutoka JKT Queens. Vibe kama hilo likiwa linaendelea kutokea hapa uwanjani. Ni vile huyu tuzungumze na kocha wa JKT Queens anazungumza nini kutokea mchezo huu.
Itaanza na timu ya taifa Tanzania itakuwa uwanjani saa 10 kamili za alasiri, uwanja wa KMC kuwakabili Kenya.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi yetu salama, lakini mechi ya fainali siku zote inakuwa ni fainali. Ilikuwa ni mechi ngumu yenye ushindani na kila mtu ameona, lakini kubwa kile tulichokifanya mazoezini ndicho kilichokuwepo katika uwanja.
Hivyo mnaombwa kufika uwanjani. Kuna kiingilio? Hakuna kiingilio.
Kwa hiyo kubwa ni wapongeze wachezaji wangu kwa kazi kubwa walioifanya mpaka tumepata ubingwa, lakini haikuwa rahisi.
Mwambie na mwenzako na mwenzake amwambie mwenzake kuwa CECAFA chini ya umri wa miaka 20 inaanza, hivyo mnakaribishwa sana.
Kocha, ilikuwa kiasi gani? Umesema haikuwa rahisi kucheza dhidi ya Young Africans. Umetoka nusu fainali umeshinda goli 7, lakini leo mchezo unaonekana kuwa mgumu.
Ndio maana nikasema fainali ni fainali, haiwezi kuwa rahisi. Ukiona fainali inakuwa rahisi, basi mmoja atakuwa ni kibonde. Yanga wamejiandaa, nao walikuwa wanatamani kuchukua ingao, na sisi tulijiandaa kwa muda mrefu, tulikosa mwaka jana, mwaka huu tumeirudisha. Kwa hiyo niseme ilani kwa vilabu vingine vyote wafanye kazi kuja kuitoa JKT ngao hii.
Siri ya ubora wa baadhi ya nyota wa JKT Queens, tumeona Stumai akiendelea kufanya vizuri. Msimu uliopita wa Ngao ya Jamii alikuwa mfungaji bora, lakini pia msimu huu.
Kubwa JKT wamejiandaa kwa muda mrefu, tukaweza tukapata mechi za kirafiki Kenya. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa kwenye pre-season nzuri. Kwa hiyo majibu ya pre-season ni hii ngao ya jamii. Kwa hiyo kubwa tunajipanga kuelekea kutetea ubingwa wetu sasa.
Mnatuma salamu kwenye ligi kuu ya wanawake sasa mara baada ya kuchukua kombe la ngao.
Salamu ipo kwa sababu tunahitaji ubingwa wetu wa ligi. Kwa hiyo ngao tulipoteza mwaka jana tumeirudisha, na toa ilani kwa vilabu vingine wajipange kuja kutoa ngao JKT, wafanye kazi waje kuitoa ngao JKT, lakini kubwa naelekea kwenye mbio kugombea ubingwa wa ligi kuu.
Lengo ya msimu huu ni kurudisha sasa kombe lenu la ligi kuu.
Malengo ni kuchukua ngao, kuchukua ubingwa na kwenda CECAFA kama kawaida.
Na hizi ni salamu kwa
Salamu kwa ligi nzima, timu zote zijiandae. JKT wamejipanga kwa ajili ya kurudisha kila kilichokuwa cha kwao. Haya, asante.